Ukitaja kati ya watu waliofanikiwa zaidi kibiashara Tanzania, huwezi ukaacha kutaja jina la mbunge wa Kahama Mjini, Jumanne Kishimba. Tumetamani kujua safari yake ya kibiashara ilianzia wapi. Kamera za Ayo TV zimemnasa na hapa amekubali kushare na sisi story alipoanza biashara zake. Mbunge Kishimba anasema pesa anayoikumbuka ndiyo alianza nayo kama mtaji ni shilingi 200 mnamo miaka ya 70, ambapo amesema amejishughulisha na karibu kila aina ya biashara ikiwemo kuuza maji kwenye madumu, hata miwa na baadaye kwenda kwenye madini. Leo hii anamiliki malls, apartment ndani na nje ya nchi na hoteli mikoa mbalimbali. Mbunge Kishimba tupo naye leo kwenye Ayo TV. Mimi ni Edwin Kamugisha.
Ni kweli mimi nimezaliwa nyumbani ni Kahama na baba yangu alikuwa ni mtemi wa mwisho wa Kahama kabla utemi haujafutwa. Kwa hiyo ulipofutwa utemi, nimezaliwa pale miaka mitatu minne, utemi ukawa umefutwa, tukaendelea na maisha. Kweli maisha yalikuwa magumu sana, unafahamu, mkiwa mnatoka kwenye royal family mna shift kwenye maisha mapya. Tulipita wakati mgumu sana, kwa hiyo mama akawa amefukuzwa, mzee akafariki, mama akaondoka pale nyumbani. Kawaida ya kwetu kwamba kama mama yako uliolewa kwa mahali, kwa hiyo watoto wanabaki pale, mama anakuwa na ruhusa ya kurudi kwao. Kwa hiyo mimi nikabaki pale na shangazi zangu tukaishi, lakini ni maisha ambayo ni magumu sana. Kwa hiyo nikaanza masomo ya shule, nimeendelea mpaka darasa la saba, kaanza shughuli ndogo ndogo za biashara za madini, biashara za maduka, kila aina ya biashara nimejaribu sana kufanya kutoka miaka ya 78 tukaendelea mpaka miaka ya 80 mpaka miaka ya 90. Kwa hiyo nimeishi maisha ambayo ndio maana nikiwa na complain ya habari ya umaskini na ufahamu vizuri na maisha yale nimeyaishi, ndio utakuwa unaona kwamba naongea kitu ambacho kama mimi sitokani na jamii ya huku kwenye maisha haya mengine. Kwa hiyo nimekuwa kwenye maisha na maisha yangu yote nimekuwa tu kwenye biashara mpaka nijaribu ubunge mwaka 2000, lakini bahati mbaya kwenye chama chetu majimbo kama 7 yalifuta matokeo yote ya uchaguzi. Kwa hiyo tukawa nimerudi, baadaye nimerudi tena 2015 ndio tukagombea tena, ambayo 2015 kuja 20 na 20 kwenda 25. Kwa hiyo ukiangalia mstari mzima wa maisha ya kwangu nimetumia muda mrefu sana kwenye swala la biashara. Kwa hiyo swala la biashara na maisha ya kawaida nalifahamu vizuri kwa sababu nimekuwa nikiliishi kila siku. Kwa hiyo hata ukiona najaribu kuchangia swala la biashara, mara nyingi nitaonekana kama naongea kinyume. Hata nilipokuwa naongea swala la dhahabu, ilikuwa inaonekana kama naleta mtafaruku bungeni, kwamba jamani, hii dhahabu ya wachimbaji wadogo, kwa nini nyewe mnaikataa? Na dhahabu hii hii ndio inaenda Ulaya, na nyewe mnakopa hela tena Ulaya. Kwa hiyo saa nyingine unaleta mtafaruku. Kwa hiyo lakini ukweli ni kwamba nimekuweko kwenye biashara kwa muda wote wa maisha, nikikaa Ukerewe, nikikaa Mwanza, Kahama, Dar es Salaam, Zimbabwe, maeneo mengi nimetembea nchi nyingi sana duniani kwa shughuli hizo hizo tu za biashara. Lakini vile vile nimekuwa nimejitahidi sana kujifunza vitu vingi. Maana kujifunza sio lazima ujifunze kwa kusoma. Unajifunza watu hawa wameendelea vipi, maisha ya hapa yakoje, kwa nini hawa walikuwa wamefungiwa, labda nchi ilikuwa imefungiwa kama South Africa, Zimbabwe zilikuwa zimefungiwa, Namibia, lakini mbona waliweza kuperform vizuri sana na wakatengeneza uchumi bora na imara. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatembea, unaangalia. Kwa hiyo unapoleta hoja, unaleta hoja ambayo saa ingine na inaleta mtafaruku, labda unaongea na waziri wa miundombinu unamwambia bwana, lakini maeneo mengine kama serikali haina hela, kwani tusiweke lami tu ya futi 1, gari kakanyaga futi 1 na futi 1 kakanyaga huku gari, tukapita pale katikati, baadaye polepole tukipata hela tutaendelea. Sasa ukileta wazo kama hilo, mtu anaona kama unaleta kitu, lakini wewe unakuwa unafahamu kwa sababu umepata muda mrefu sana wa kukaa huku uraiani.
Unakumbuka biashara yako ya kwanza uliyoianza, ulikuwa na umri gani? Ulianza mtaji kiasi gani? Na nani alikusukuma kuingia kwenye hiyo biashara?
Kwanza biashara sisemi kwamba naturally kutoka huku uraiani kwenda kwenye biashara, kilichokuwa kinatusukuma huko ni ugumu wa kulima. Yaani hicho ndio ukweli kabisa kwamba Ulikuwa unaenda kwenye biashara kwa sababu kazi ya kulima sio kitu rahisi. Ndio maana tunashangaa hata viongozi wakiwaambia kwamba hawa vijana wamemaliza shule university wakalime, unamwangalia mtu unamwambia bwana, haya sawa. Kwa hiyo kilichokuwa kinatufanya sisi kutoka huku kwenye kilimo kwenda kwenye biashara ni kwamba biashara ina kaurahisi kidogo. Maana yake unaweza kuwa na miwa, una maembe, ukakaa kwenye kivuli unauza, lakini kilimo lazima ukae kwenye jua. Kwa hiyo kilichokuwa kinanikimbiza mimi ni kutoka kwenye kilimo kuja kwenye biashara, ili nipate kazi ambayo ni nafuu kidogo kuliko ile haso ya kutokea saa 10 mpaka jioni. Kwa hiyo polepole kutoka huku, labda unakopa miwa kwa mtu mwenye shamba, unaenda unauza, unarudisha, unakopa maembe, unaenda unarudisha, polepole unakopa kuku, unakaanga kuku, unaenda kuuza kwenye treni, unachukua maembe unauza kwenye treni, polepole. Mabadiliko ya uvumbuzi wa almasi kule Nyang'hwale ambako ni Kahama yakaanza, baadaye uvumbuzi wa madini kule Bulyanhulu na maeneo mengine sasa, na bei ya dhahabu duniani miaka 76 na 7 ikapanda. Kwa hiyo ikatushawishi sasa, hata shule hatukuweza kuendelea. Kwa hiyo wote tukawa tumeenda kwenye gold rush ambayo ilikuwa ni rush kubwa sana. Kwa hiyo kusema kabisa mtaji perfect wa kuanza unaweza kuwa, sikumbuki vizuri, lakini possibly inaweza kuwa kama shilingi 200, ambao ni mtaji ambao naona ni mtaji ambao niliuona kwa macho nikaendelea nao polepole. Lakini sio kwamba kutoka 200 utaenda moja kwa moja. Unaweza kuwa na shilingi 200 kuifikisha 1000 inaweza kuwa mwaka na ukawa tena 700. Sio kwamba ukiwa na 200 utakuwa na 5000 mwakani, hapana. Ilikuwa ni kazi ngumu sana, na kikubwa sana ilikuwa miaka ile sisi tulikuwa tunajua sana namna ya kusevu hela. Kusevu hela maana yake ni kujua kwamba muda huu nile nini, nataka kusafiri, ni safiri, nitalala wapi, nitalala kwa nani, nimchukulie labda kilo 10 za mchele ili nikifika nyumbani kwa mtu nikitaka kulala nitapokelewa vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni modo tofauti na leo. Kwa hiyo tumeendelea kwenye muundo huo mpaka mwisho mabadiliko ya uchumi yametokea, liberalization imetokea, tumeendelea moja kwa moja na biashara namna hiyo mpaka leo.
Huku kwenye almasi ulikuwa unaingia kuchimba kabisa au ulikuwa unafanya nini?
Ya, kwanza tuliingia kule kwenye kuuza labda tuseme kuuza maji. Maji sio haya ya chupa, ni maji yale ya baskeli ya dumu unatoa kwenye nani, unakuja unauzia wale mama ntilie na watu wadogo wadogo. Lakini polepole labda kuchoma mishikaki, baadaye unaposikia kwamba shimo fulani nimepata, unakwenda na wewe unajaribu kuingia, ingawa unakuwa unaogopa ogopa, lakini kurudia mchanga ule ambao umechekechwa, kama mvua imenyesha namna hii, mnaingia tena wote mle ndani kujaribu kuona kama unaweza kupata bahati yoyote, lakini unakuwa na kazi kama 5 6. Unapoona hii umebreak, unakwenda tena kwenye hii ya kurudia mchanga. Maana kurudia mchanga ni riski, kwa hiyo huwezi kutegemea kwa sababu utakosa hela ya kula. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo, baadaye tukashift sasa kwenda Bulyanhulu baada ya Nyang'hwale kufungwa na serikali. Tukaenda Bulyanhulu kidogo ikawa ina turnover nzuri sasa. Unaweza ukauza chakula, unaweza ukafanya ukauza maji, lakini bado jioni unaweza kurudia mchanga. Na kurudia mchanga wa dhahabu ni rahisi zaidi kupata kitu chochote. Kwa hiyo ikawa sasa mawazo yangu mwenyewe yametokomea zaidi kule.
Huko kiufupi tu madini wewe ndio amekutoa.
Possible mtu anaweza akafikiri hivyo, lakini hasa nimefanya shughuli nyingi sana. Nimefanya shughuli za pamba, kununua pamba, nimefanya kazi za viwanda, baadaye nikaacha, nimefanya kazi za maduka, nimefanya shughuli za nyumba. Kwa hiyo tukisema kama madini, madini nayajua sana. Yaani tuseme kitu ambacho nilikuwa nacho professional zaidi ni madini. Lakini sikupenda sana kukaa kwenye madini kwa muda mrefu kwa sababu yana kitu kama allergy, huwezi kutoka kama uking'ang'ana kung'ang'ania kule. Kwa hiyo kila saa nilikuwa nang'ang'ana kutoka ili kusudi nisiye nikang'ang'ania huko. Nikijua kama niking'ang'ania kule future yangu pia itakuwa ni ngumu, kwa sababu nitakuwa naendelea kusikia mahala fulani imevumbuliwa unaenda, ukisikia imevumbuliwa unaenda. Kwa hiyo nikawa napigana sana kutoka. Baadaye polepole nikawa natoka mpaka nikatoka kabisa. Lakini baadaye nilipokwenda Zimbabwe tena nikawa nimekuta sasa hiyo uchenjuaji ambao unaendelea, na mimi ndo nimeleta hiyo teknolojia ya kuchenjua dhahabu kutoka Zimbabwe, ndo nikaileta hapa. Baada ya kuiona kule nikaileta huku, na miaka yote hata wataalamu wetu saa nyingine unakuwa mnazozana, unaambia jamani, miaka 50 mlikuwa mnaona marundo ya mchanga, hamkujua kama yanaweza kuchenjuliwa kwa very simple method. Basi nikaleta hiyo idea, baadaye watu wote wakawa wameingia, mimi nikatoka. Kwa hiyo kufahamu madini nafahamu vizuri sana, kwa sababu nimeenda nikiwa bado mdogo.
Sawa. Unakumbuka ulikuwa na umri gani?
Possible mwaka 76 nilikuwa na miaka 16. Kwa hiyo ni mdogo, lakini zamani unajua mtu kama na miaka 16 unajitambua na unakuwa imara kabisa, kwa sababu maisha yalikuwa unaendesha baskeli kilomita 200, umebeba mzigo, yani unakuwa uko hadi na akili yako iko juu sana kuliko ukilinganisha mtu wa miaka 16 wa leo. Pamoja kwamba leo kuna teknoloji zaidi, lakini unamwona mtu ni tofauti na miaka 16 ya wakati ule. Hakuna simu, hakuna nini, lakini unakuwa uko very very active kwa ajili ya ule ugumu wa kazi. Kwa hiyo kutokea muda huo niliendelea tu moja kwa moja, unapata hasara unarudi, unapata hiki unarudi. Kwa hiyo ni maisha ambayo yalikuwa ya kila siku kwenye biashara.
Wengi wamekuja kuuliza umepata umeweza kufanikiwa hivyo, lakini unaishi simple life. Kwa nini?
Ya, ni kweli ni swala ambalo sio we mtu wa kwanza kuniuliza, limekuwa likinitatiza. Saa ingine hata ilikuwa inatokea hata jimboni kwangu wakati wa kampeni, mtu anasema labda Kishimba tuko wawili, kwamba kuna yule original na fake. Kwa hiyo ni tuseme nimekuwa kwa ajili ya kazi nilizopitia na nimekuwa nikipenda zaidi kuishi maisha ya kawaida kwa sababu najisikia kama na furaha zaidi napokuwa kawaida, napokuwa maisha ya kawaida, lakini imekuwa ikinisaidia kupata habari nyingi hasa za biashara. Maanake huku juu hakuna habari zaidi nzuri za, yani hakuna mtu atakueleza habari za biashara, lakini huku chini mtu anakueleza habari ya biashara sio kwa roho mbaya, yani hana roho mbaya kukuuliza, kukueleza, kwa sababu yeye hana hasira au hana wivu na wewe. Kwa hiyo imenisaidia sana huku kwenye maisha ya chini. Utapata habari kiwanja kinauzwa, utapata habari nyumba inauzwa, utauliza jamani, wako wapi we, mbona simuoni fulani? Ah, siku hizi wako Mara kuna rashi ya kitu fulani. Huyu yuko wapi? Yuko wameenda Mozambiki, Mozambiki kuna rashi hiki, ameenda Kongo. Kwa hiyo imenisaidia sana kwa muda wote. Kwa hiyo siku kutoka sasa imekuwa ngumu kiasi ambacho hata kama nimekuwa mbunge saa ingine unapata shida kwamba unakuta labda uko kwenye kahawa, labda nyumbani kule kijijini, inabidi kuendesha basikeli kutembelea ndugu. Mimi siwezi kwenda kwa ndugu zangu kwa kutumia Land Cruiser. Mtu ana nyumba ya nyasi ni ndugu yako, huwezi kwenda pale na Land Cruiser. Kwa hiyo naiona kama mimi hainiathiri sana kuishi low profile. Kwanza nakuwa comfortable, wazazi wangu wanalima na mimi nikiwa kule kijijini tunakwenda tunalima na mama na ndugu zangu nalima kwa mkono. Kwa hiyo naona kama sioni kama ni tatizo kubwa, na naona ni kitu kizuri tu, manake hakibadilishi chochote kwenye maisha ya kwangu.